Jinsi ambavyo Dube aliweza kujimotivate mwenyewe ni kitu ambacho wachezaji wengi wanashindwa kufikia, yani kufikia hatua ya kujimotivate wenyewe. Na mpaka kufunga ile goli mtu yoyote atakuwa anaheshimu uzingativu wa Dube ambao aliuwekeza kwenye kufunga ile goli. Kwa hiyo mimi nampongeza Dube. Lakini nikitoka kumpongeza Dube, nimempongeza kocha kwanza, nimempongeza Dube. Nipongeze timu nzima ya Yanga. Yanga sijui unaweza kusema ni nani ambaye hakucheza vizuri. Yaani ukisema ni nani hakucheza vizuri, manake Yanga kuna kipindi Pacome, golikipa Djigui Diarra alikuwa anafanya kazi yake ya kuwa kiongozi, anasogea mpaka mbele. Umeelewa, kuambia fanya hiki fanya hiki. Kila mchezaji ndani ya Yanga alifanya majukumu yake. Kosa kubwa ambalo Yanga alikuja kulifanya ni swala la ulikuwa na mpira wa kutengwa, ambalo huenda Yanga sasa hivi tungekuwa tunazungumza kwamba walitoka sare na FC FAR Rabat, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia kabisa FC FAR Rabat ile ilikuwa ni goli. Tunarudi pale pale, Yanga walikuwa na lomu kuhusiana na Mamelodi Sundowns. Walibebwa Mamelodi Sundowns, lakini Yanga nao kwenye hii wamebebwa. Uzuri wa Yanga, ubaya wa Yanga ni kwamba wao walibebwa wakati itakiwa wapige hatua kuelekea kwenye ilikuwa robo finali, ilikuwa itakiwa kwenda kwenye finali, kwa nusu finali, sio? Sasa hii ni kwenye makundi, kwa hiyo haina madhara sana, lakini yote ni yote yanafanana yale yale. Mpira miguu upo katika sehemu ya kumwangalia, wanasema refa. Refa anatumia macho kama anatumia sisi. Ukichelewa kidogo hana sehemu ya kujirudia tena kwamba nikiangalie. Ndio maana akaweka VAR. Lakini ukirudia ile goli unaona kabisa Yanga bwana ile pale itakiwa iwe sare, lakini imetokea kuwa Yanga ameshinda. Ni bahati hiyo inatokea hata kwenye maisha. Unaweza ukashangaa umekaa na mtu kwenye gari akakwambia naomba nishikie fuko hilo, alafu hapo hapo kazima. Ile fuko liko kwa nani? Kumbe lina miela ndani. Si unaelewa? Hiyo ndo bahati ambayo Yanga ameipata. Lakini ukiachana na hiyo huwezi kusema ukabeza kwamba Yanga hawakucheza vizuri. Yanga walicheza vizuri, walijituma. Mudathir Yahya alifanya shughuli nzito sana pale juu akishirikiana na Duke Abuya ambaye alikuwa chini yake. Duke Abuya ni mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga inawezekana wasizungumzwe sana, lakini katika wachezaji ambao ni wategua mabomu, nadhani unawafahamu wale, kuna panya wategua mabomu, kuna mbwa wategua mabomu. Basi Duke Abuya ni mtegua mabomu. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kumkumbuka Aucho. Sidhani kama kuna haja ya kumkumbuka Aucho kwa kazi ambayo anaifanya. Pengine ni ubora wa kuprocess mpira. Unajua kuna mchezaji ambaye akishukua mpira unaona shape yake, yani kuna zile mbwembwe mwenyewe zinakufurahisha. Aucho anakupa hicho. Lakini kwenye kutegua mabomu, yale mabomu kutoka kwa maadui ambao anakuja kulipua, Duke Abuya is the best. Kwa upande wangu nampongeza sana, ameboresha kiwango chake cha kufika kama eneo ambayo ni magumu na anafanya shughuli yake safi kabisa. Yani kwa ujumla kabisa ni kwamba Yanga wameanza vizuri kwenye dimba la Amani. Kwa hiyo yale maamuzi ya kuhamia kule, kwa sababu mchezo mgumu, unajua Yanga alikuwa wana mchezo mmoja mgumu ambao ni Al Ahly. Umeelewa? Lakini kama Yanga angepoteza mchezo dhidi ya FAR Rabat, manake Yanga angekuwa kwenye sehemu ngumu, kwa sababu tayari hujui Ahly mkikutana nao watakufanya kitu gani. Kwa wao Yanga wameshampasua mtu, wako sehemu salama, wanasubiri akija ule na atakuja kama alivyokuja. Kama wakitoka na sare ni advantage, wakishinda wakifungwa bado una pointi, unamtafuta mtu mwingine. Kwa hiyo Yanga ameshajiweka katika sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu kama utashinda mechi zako kwenye uwanja wako wa nyumbani, maana yake unajipa nafasi ya kujihakikishia kufuzu kwenye hatua makundi. Kumbuka mchezo wa kwanza Yanga walicheza na kwenye makundi msimu uliopita, Yanga walicheza Benjamin Mkapa, walipasuliwa na Al Hilal, unakumbuka? Ile ikawa imevuruga mpango mzima wa Yanga mpaka dakika ya mwisho, tafuta tafuta huku Yanga kashatolewa. Kwa hiyo huu ni mpango mzuri kwa Yanga ambao unawapeleka sasa kuingia katika hatua ya robo finali, kwa sababu tayari wameshaongeza morali yao, wameshaongeza angalau kuona namna gani anaweza kaingia kwenye hatua ya makundi, hata kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi naiona Yanga kutoka hapa wanaweza kawa na ubora zaidi, kwa sababu wakati kabla hii mechi tulikuwa tunazungumzia Yanga ambao hawachezi vizuri. Siku hizi kucheza pasi nyingi sio issue. Siku hizi kucheza kwa malengo, direct football ndo mpango. Pata Matokeo, mpira mzuri unakuja, lakini mara baada ya kupata matokeo. Ndio kitu ambacho pia katika mchezo ule Yanga waliangalia. Ukiangalia ile pasi toka kwa Mudathir Yahaya kwenda kwa Dube, mpira mrefu ule unajua. Jamaa kakutana nao kaingia, ungepasiana pasiana hapa singechelewa. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwalimu, kikweli kabisa nikiri kabisa ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mashaka makubwa juu ya Pedro Gonçalves kwa sababu hajawahi kuwa kocha wa vilabu. Umeelewa? Kutokuwa kocha vilabu maana experience inakuwa ndogo. Kuanzia hapa starting point yake ya kuelekea kuwa, yani kuboresha zaidi kwenye kikosi cha Yanga. Kwa naamini hata experience itaongezeka, kujiamini kwake kutaongezeka, na ameshapata cream ya wachezaji ambao anaweza kuanza kwenye timu nyingine kwenye mchezo mpya. Kama angefungwa hapa pengine ingemchanganya kwa sababu angetamani kuwajaribu wachezaji wengine ambao anaweza kumpa matokeo. Sasa kwa sababu ameshapata watu ambao wanamuongoza kwenye njia sahihi, tayari kuna msingi ambao kauweka.
Naam, wengi walimkataa Prince Mpumelelo Dube, wakasema hafai kuanza kikosi cha kwanza, lakini tumeona yeye ndiye aliyesababisha Young Africans wanaibuka na point tatu muhimu. Pengine sifa nani apewe? Mwalimu kumwamini, maana kama angesema sikilize mashabiki namna wanavyozungumza, huenda wasingeweza kupata matokeo haya. Nani apewe sifa kati ya Dube na kocha Pedro?
Kwanza mtu wa kupewa sifa ni kocha, kwa sababu unajua trust ni kitu kikubwa sana. Unapopitia mchezaji hasa katika eneo la ushambuliaji ufungi, mzigo mkubwa unakuwa kwenye timu na mashabiki lazima kulaumu wewe. Si umeelewa? Lakini kocha, kwa nini apongezwe kocha? Imani yake, kwa sababu mchezo uliopita kumbuka Andy Boyle alitoka kufunga magoli mawili dhidi ya KMC, kwa sababu kama Dube alikuwa na ukame, si ndio? Dube kama alikuwa na ukame, option ya kwanza ilikuwa ni Andy Boyle kwa sababu tayari kashafunga na mashabiki washaanza kumpa moyo Andy Boyle kama ni mchezaji ambaye tayari kaklik. Kwa hiyo kulikuwa na msukumo wa nje ambao alikuwa na sukumo kwa maana ya kocha kumpanga Andy Boyle kwa sababu Dube hafungi, na kama asingefunga pia lawama ingekuja tu. Wausiona wamekaa kimya, lakini wamekaa kimya kwa sababu Dube kawafunga midomo. Sasa maamuzi ya kocha yanakuja pia kwa sababu experience ya Dube na mchango mkubwa kwenye mchezo Dube. Dube hakupi tu kwenda kufunga. Dube anashuka chini pia hata kuwapa pressure hata kwa maana mabeki kuja kuchukua mipira chini na vitu kama hivyo. Kwa mwalimu alikuwa ameangalia kwamba pamoja ujamaa kwamba hatafunga, lakini bado anaweza kanisaidia kwenye kwenda kurudi chini kwenda kutafuta mipira ambapo inawezekana asifunge yeye lakini akafunga Pacome, lakini timu ndio umeisaidia. Kwa hiyo hiyo imani tu ambayo kocha Pedro Gonçalves alikuwa nayo juu ya Dube imempa matokeo. Umenielewa? Lakini pongezi kama nilivyosema kwa Dube mwenyewe. Dube ni mtu ambaye naamini kwenye dini yake anachokiamini. Anamwomba sana Mungu. Kumbuka hata mchezo huu wakati wametoka kwenye vyumba, watu wengi waliamini kwamba harudi tena kwa sababu alishindwa kutumia nafasi kwenye kipindi cha kwanza. Ilipokuja kipindi cha pili, watu ghafla tukaanza kumuona Dube kapiga magoti anaomba. Mimi nilikuwa na watu nilikuwa nao. Tulikuwa tumekaa maeneo ya Sinza hapa, tulikuwa tunaangalia game. Nikawaambia bwana Dube anaenda kufunga. Ikanijia imani tu kwamba anaenda kufunga kwa sababu Dube alivyoondoka atakuwa ameona makosa yake yako sehemu gani. Wale jamaa kama angekuwa na hela wakati wangenipa, yani walichanganyikiwa, ulijuaje kama Dube atafunga? Kwa nini kusema Pacome wala nini? Lakini mwisho siku nikaona ile imani ya Dube, alipiga magoti baada ya kutoka kwenye vyumba. Nikajua Mungu hawezi kumwacha huyu. Kama karudi, Mungu anakusudi naye. Si umeelewa? Akaenda kufunga. Baba, ile goli aliyofunga Dube nitairudia mara 100. Lile goli ni kali. Goli la mtu ambaye anajua kulifunga goli. Hatusifii kwa sababu kafunga. Dube alishawahi kufunga goli hilo wakati wanacheza na Simba, fainali za FA zilifanyika Mtwara. Sawa, ilifanyika Mtwara pale na Ngwanda sijaona. Dube alipiga goli, alipiga shuti kutoka tight angle. Akapiga goli kama lile akaliunganisha. Lakini hili ni kali zaidi kwa sababu lilikuwa na pressure ndani yake. Si umesoma? Unapochezea Yanga lazima una pressure se. Kwa hiyo nipongeze sana Dube. Lakini Yanga kuna mchezaji mmoja anaitwa Pacome. Nisipomzungumzia nitakuwa sijachambua. Pacome Zouzoua nitakuwa sijachambua mpira. Yule jamaa ana style kabisa, tuachie kamjomba ketu kawepo hapa Tanzania.
Unasema?
Kama alivyofanya Aziz Ki kumuoa Hamisa Mobetto. Pacome anatakiwa tuachie kamjomba ketu hapa.
Nani anamfaa kwa hapa Tanzania wadada leo?
Yaani wadada wote wajiongeze kwa Pacome. Yaani wamfanye Pacome, yani hata kama anachezea Ivory Coast yule mtoto baadaye hajatafuta hata option kuchezea Tanzania.
Mpe wema.
Kwa sababu ukiangalia the way ambavyo alikuwa anacheza Pacome. Sawa.
Alivyokuwa anacheza Pacome. Pacome kama sio umri, Pacome kama sio umri, unanielewa vizuri? Kama sio umri, angekuwa na umri wa miaka 23, 24, 25, 26, afushuka huku chini. Pacome hakufaa kucheza Tanzania.
Twende Ulaya.
Si kama unanielewa? Pacome hakufaa kucheza Tanzania kwa uwezo aliokuwa nao. Unachambua watu wazima wenzio kama karanga, ndugu yangu, ni kitu kizuri kweli?
Waarabu.
Tena Waarabu tena. Kwa hiyo unasemaje? Mtu kama yule anatakiwa kuwekewa mikakati. Unajua kuna wale wanaofuga mbwa. Kuna wale wanaitwa bulldog, si kuna nini, kuna nini. Sasa ukiona umeshindwa kwenda kumnunua bulldog, omba hata yule anayemfuga bulldog afanye nini? Amzalishe hata mbwa koko basi, anaweza akatokea mbwa wa maana kidogo, au sio? Anaweza akatokea mbwa mchanganyiko ambaye ana vitu vingine. Kwa Pacome ni moja kati ya sajili ambazo Yanga wanazo. Alikuwa anawasumbua sana Waarabu. Huenda pia kama kungekuwa na umakini kwa Andy Boyle alivyoingia kipindi cha pili, kama angekuwa makini kusoma mikimbio ya Pacome. Kumbuka Pacome alikuwa ame dribble, amewapunguza watu, alipasiwa akampunguza mtu wa kwanza ambaye alikuwa anamkimbiza, akaona kuna mtu anakimbia huku kutoka katikati ambaye ni wa Yanga, akajua atakuwa na mkimbio sahihi wa kukimbia katika eneo la box. Akachelewa Andy Boyle, si kama uliona ile. Andy Boyle akashindwa kwenda kupiga ule mpira ambao ulikuwa uko mbele yake. Angekuwa ameenda kwa spidi angefunga Andy Boyle. Umeelewa? Lakini ni juhudi na nguvu za Pacome. Lakini kikubwa niseme tu Yanga, ninaamini huenda wakavuka hatua ya makundi. Kikubwa nimalizie, kikubwa ni kuhakikisha kwamba uwanja wa New Amaan Complex Yanga waende kuchukua kila mechi ni point, hata kama akifungwa mbele ya safari huko, lakini kila timu kienda pale sawa, wahakikisha wanachukua point. Naamini kabisa hata wakipata sare maeneo mengine itaendelea kuwasaidia Yanga kuvuka hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo finali.
Sasa mimi nataka nisikie kauli kutoka kwako kwamba Young Africans yawezekana katika ushindi wao walioshinda dhidi ya FAR Rabat labda ilikuwa ni bahati. Lakini nataka uniambie namna ulivyowatazama Young Africans uchezaji wao, ni kweli lile pia sayansi lipo?
Yanga, unajua kuna siku moja tulikuwa nazungumza na Kesi. Tulikuwa nazungumza na Kesi, tulikuwa kwenye kipindi. Kesi akauliza maswali baadhi ya watu wachambuzi pale. Kila mmoja akasema mimi nikipewa Yanga naweza nikaifundisha Yanga shinda hata kama huja ujuzi wa kiasi hicho. Umeelewa? Mimi nimesomea coaching. Umeelewa? Nimesomea coaching level za chini. Siwezi kumkosea adabu Pedro Gonçalves kwa uwezo aliokuwa nao. Sawa? Yaani ni vitu vichache sana ninavyo ambavyo yeye yuko navyo. Kocha akafundisha timu ya taifa na vitu kama hivyo. Lakini ukija kwa kuangalia quality ya wachezaji wa Yanga, mtu yoyote anaweza akasimama nje. Yaani akasimama kama kocha, akaambia jamani ingieni mcheze kama mlivyocheza jana. Si kama unanielewa vizuri? Mtu yoyote anaweza akapanga kikosi cha Yanga akaambia Pacome kaa pale kama ulivyokaa jana. Ecua kaa kama ulivyokaa jana. Si nani kama cheza, ingieni uwanjani. Wakakupa matokeo kwa sababu Yanga walisajili quality player. Kuna mtu nilikuwa nabishana naye akasema Yanga hawana wachezaji wazuri, hawajasajili vizuri. Nikamwambia sikia nikwambie, Yanga wamesajili wachezaji wazuri tena kwenye mfumo ambao unahitajika, yani kwenye mahitaji muhimu. Backline tulikuwa nazungumza Yanga wana backline wamemuongeza Asinki, Frank Assinki. Ukiangalia sehemu ya ushambuliaji kina Edmund John wamewasajili wale ni wachezaji wazuri. Wachezaji wa kimataifa utaona pia ni wachezaji wazuri wamesajili, isipokuwa labda kuna baadhi ya tu hawajakliki. Kwa hiyo Yanga wamecheza ule mchezo sio kwa kubahatisha. Yanga wana wachezaji wazuri, na ndio maana Yanga wasipocheza vizuri huwa wanalaumiwa. Hawalaumiwi Yanga kwamba hamjacheza vizuri kwa sababu hamna wachezaji wazuri. Hamjacheza vizuri huku mkiwa na wachezaji wazuri. Ukimzungumzia kama Celestine Okwe ni mmoja kati ya wachezaji ambao basi tu pengine hana bahati ya kufunga katika mchezo uliopita, si ndio? Lakini mchezaji ambaye anakupa quality, timu inapohitaji pressing ata press, inapotaka speed kwenye accuracy pasi za kutoka pembeni, cross, Si unanielewa? Kwa hiyo Yanga sio kwamba amebahatisha. Yanga quality ambayo ameionyesha pale Zanzibar ndio quality ambayo tunategemea Yanga tuendelee kuiona siku hadi siku. Ndio maana Yanga tunapowakosoa Yanga hatuwakosoi kwa sababu tunakosoa kwa sababu hatuwapendi. Tunawakosoa kwa sababu ya kurekebisha yale makosa ambayo wako nao. Kama ni mchezaji basi aongeze ubora. Kama ni mtu ambaye anacheza goigoi basi aongeze spidi. Kama ni mtu ambaye haendi makini basi aongeze umakini. Kama ni kocha. Kwa hiyo Yanga ile mechi pamoja na kwamba nimezungumza kwamba Yanga itakiwa watoe sare, lakini kwa ubora wa uwanjani Yanga walikuwa bora kuliko FC FAR Rabat.
Tuzungumzie Simba Sports Club ambapo wao wamekuwa na kauli mbiu ikisema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeona wao wameruhusu kufungwa goli moja, lakini mashabiki wamelalamika kuhusiana na kocha Dimitar Pantev kwamba kwa nini ameenda na viungo wengi kuliko kwenda na washambuliaji. Pengine ni wapi ambapo Simba wamekwama na wakaweza kuruhusu kukosa pointi tatu?
Kwanza Simba wamekwama sehemu moja tu, ni swala la kocha. Kocha hajakwama kwenye kutumia phase namba 9, wala sio shida. Shida wachezaji ambao unaenda kuwatumia kwenye mfumo ule. Si kama unanielewa. Phase namba 9 sio kosa. Kosa unaenda kuwatumia wachezaji wa aina gani kwenye timu ya aina gani? Si unanielewa? Umeenda kutumia force number 9 unaenda kutumia dhidi ya Petro de Luanda ambao msimu wa 2023-24 ni timu ambayo ilifika hatua ya nusu fainali. Kwenye hatua ya makundi haikufungwa goli lolote. Si kama unanielewa? Na haijafanya lishafo kubwa sana, ile imeenda kuongeza ubora wa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo nilitegemea mchezo mgumu kwa Simba kwa sababu timu ya Atletico de Luanda, Petro Atletico de Luanda ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mchezo wa Kireno. Unapozungumzia Kireno unazungumzia kasi, yani kukupress. Simba unajua sehemu gani walipopata changamoto? Simba walivurugwa kipindi cha kwanza kabisa. Mfumo wao wote wa uchezaji Simba ukaondolewa na kipindi cha kwanza. Dakika ya kwanza inaanza, wale jamaa wako mlangoni kwa Simba. Si kama unaelewa? Wanapress Simba kwa juu. Watu wengine ambao sijui kama wanafuatilia mpira au wanaongea mpira kwa pressure. Kuna wengine wanamlaumu golikipa Yakubu Sulemani. Oh, Yakubu Sulemani alikuwa anapiga mipira mbele bila kuona si nini. Uitaka afanye nini? Wale jamaa wana press kuanzia, yani wana press juu. Juu katikati ya mstari wako, juu kwa kwenye mstari wako. Unaanzeje pale? Unafanyaje build up ukiwa mazingira hayo? Kwa unatafuta zile space ambazo wachezaji wako waendelee kushambulia. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kwanza kosa kubwa lilianza na mwalimu mwenyewe, kikosi ambacho alikipanga. Umeelewa? Hasa katika eneo la ushambuliaji. Unataka kumiliki mpira. Sawa? Umemweka Neo Maema. Umemweka Neo Maema wakati huo unacheza na timu ambayo inakupress kwa kasi. Pale lilikuwa anguko la kwanza. Si ndio? Yaani nadhani kama angetafuta kuitumia face namba 9, yani namba 9 ya uongo, wakati angekwepo labda angekwepo nani, Kibu Mkandaji, unaweza ukacheza kwa staili kama hiyo, kwa sababu Kibu anaweza kuwafanya wale mabeki kuto kuongeza namba mbele pale mpira unapokuwa umeukosa. Unapokuwa na viungo wengi wa ushambuliaji, maana yake ni nini? Ni kwamba unataka mpira ufanye nini? Umiliki. Sasa hebu niambie, Budo anaweza kukaa mpira kwa muda gani? Budo kwenye one touch utamwona ni mtu muhimu, anachukua mpira pa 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 pa, kaomba kaitembea. Unapomiliki mpira lazima ukae na mtu ambaye anaweza kaa na mpira muda mrefu. Kibu angalau angekusaidia akikaa na mpira wakati wengine anakaa katika nafasi au kuwa frustrate wale wachezaji kutoka timu pinzani wakati Kibu ana drive mpira kuelekea eneo la mbele. Kwa hiyo naamini makosa kwanza ya mwalimu, ukiachana na jinsi alivyopanda kikosi, lakini pia kwenye substitution zile alizozifanya yeye zilikuwa za hovyo. Si kama unaelewa nikisema za hovyo, kwa sababu katika michezo miwili mitatu iliyopita ulimuona Morris Abraham akikaa akicheza na Soa, wanakuwa na combination nzuri. Maana yake hao wanatakiwa watumike mara nyingi sana unapotaka matokeo. Manake Morris Abraham anajua mikimbio ya nani? Jonathan Sowah. Si umeelewa? Sasa Yupo Morris Abrahamu mle ndani, alikuwa na create chance, alikuwa anafika maeneo tofauti anasaidia timu, ukamwacha Neo Maema. Neo Maema sio kwamba mimi namchukia, lakini kwa mchezaji ambaye ni wa kimataifa ni mchezaji wa kawaida. Si unanielewa? Neo Maema kwa mchezaji wa ndani ukimfananisha na Morris Abraham, Morris Abraham yuko juu zaidi ya Neo Maema kwenye ubora. Na katika ule mchezo ukiangalia Morris Abrahamu alikuwa anafanya kila kitu kwenye kukaba na kutoa pasi, akamtoa akambalisha Maema. Mimi nikawa nashangaa, hii inakuwaje Morris Abraham katoka alafu unamuingiza Jonathan Sowah alafu Maema bado yuko ndani. Nikaanza kushangaa, kila mmoja anashangaa kwa sababu Morris Abraham hata ile goli alilokosa inawezekana angepata nafasi nyingine angeifanyia umakini zaidi kwa sababu ashakosa nafasi ya kwanza. Neo Maema kwenye mchezo alikuwa ni kama tela, unajua kichwa kiko mbele afu yeye tela aonekani anafanya kazi gani, lakini alimwacha mpaka dakika 9. Ndio maana anasema aliyekosesha Simba na yani kutoka na matokeo, pia mwalimu kaisababisha Simba kukosa matokeo. Umeelewa? Kubalance eneo la ukabaji, kubalance eneo la ushambuliaji. Ukitaja eneo la ushambuliaji sawa, na eneo la ukabaji, Simba alikuwa anazidiwa eneo la ukabaji kwa sababu wote ambao walikuwepo pale ukiachana na Morris Abraham walikuwa sio wakabaji. Neo Maema sio mkabaji. Simensoma. Kwa alivyotoka Morris Abraham pengo likawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kocha wa Simba ndo mwenye shida kwenye kile ambacho yeye anakiamini. Kumbuka hata michezo mingine pia, yani bado kama aamini kwenye kuwatumia watu ambao tayari wamesha click, anataka kujaribu vitu vipya. Ndio maana utakuja kuangalia utamtumiaje Chasambi. Chasambi ni mchezaji mzuri, lakini hajawahi kuwa na game time katika michezo kama mitano iliyopita. Unaenda kumpea kwenye mechi ngumu kama hilo, anaenda kusaidia kitu gani? Hawezi kukupa quality ambayo sawa na mchezaji ambaye ametumia katika michezo tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia mwalimu anaweza kalaumiwa, lakini pia tuheshimu ubora wa Atletico de Luanda. Atletico de Luanda walikuwa na ubora kila maeneo, kwenye pressing zao, kwenye kuzuia walikuwa na ubora. Kwa hiyo usitegemee kama ingekuwa rahisi, lakini utumiaji wa nafasi. Ukija kwa Mpanzu, Mpanzu atalaumiwa kwa sababu alishindwa kuzitumia nafasi na ni mtu ambaye anategemewa kuibeba timu. Ukizungumzia Simba, ukisema X factor ni nani kwa Simba, utaanza kumzungumzia mtu kama Mpanzu. X factor ni nini? Lazima watu wafahamu. X factor ndo mtu ambaye anaweza akainasua timu katika mazingira magumu, katika mazingira ambayo anakutegemea wewe, wewe ndo uwe wa kuisaidia timu kwenye dribbling zako, kwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo Mpanzu alikuwa na sababu ya kuibeba timu. Kwa lazima Mpanzu naye akajitafakari vizuri, akiwa mchezaji ambaye anategemewa ndani ya Simba kwa ubora ambao ameonyesha siku za hivi karibuni. Mpanzu akilaumiwa na kama baadaye zilawama zikienda kumwafekti, atakuwa mwenyewe kwanza ndo kajisababishia, kwa sababu ameshindwa kuzitumia nafasi ambazo zilikuwa ziko wazi kabisa. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba wame naweza kasema kosa kubwa ni la kocha mwenyewe. Kocha anatakiwa akakae kwenye mchezo ambao umebakia, aende akarekebisha makosa ya kwa maana ya wachezaji gani watumike kwenye kipindi gani na nani ambaye wana connection nzuri na mchezaji mwingine.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Najua bingwa anaenda kwenye kipindi huyo. Bwana kesi vipi?
Poa.
Mmekung'uta dakika 20 na.
Eh?
Hey.
Bwana.
Brother Kesi. Kema.